Umuhimu wa kujua muda kama lango unavyotenda kazi katika kujibiwa maombi yako. Umuhimu wa kujua muda kama lango unavyotenda kazi katika kujibiwa maombi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tumekuwa tunatembea na kitabu kile cha Yeremia 29, Jeremiah 29. Yeremia 29 mstari ule wa 9 hadi wa 14. Nitasoma. Kwa maana kwa jina langu hutabiri maneno ya uongo kwenu. Mimi sikuwatuma, asema Bwana. Maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimizwa miaka 70 nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu kwa kuwarudisha mahali hapa. Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote niliwafukuza, asema Bwana. Nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni neno ambalo nabii Yeremia alipewa wakati hawa ndugu wa Israeli wakiwa uhamishoni Babeli na maeneo mengine waliokuwa wamepelekwa. Kwa hiyo ambaye ni mara ya kwanza kutusikiliza, ili somo ni nafikiri ni day 3, siku ya pili, ya tatu. Ingia YouTube, masomo ya Amka na Rehoboth kuanzia Jumanne utatusikiliza. Utaweza kusikiliza ili somo. Sijatamani kurudi nyuma sana, lakini nilichotaka nione nini? Hawa watu walitenda dhambi, wakapewa adhabu ya kukaa uhamishoni kwa miaka 70. Walipopelekwa kule, wakatokea manabii wengine ambao walikuwa wanatabiri. Yeremia aliambiwa kwamba kwa sababu wamefanya 1, 2, 3 kinyume na sheria ya Bwana, Mungu anawapeleka. Yaani anasema Mungu atawaleta wafalme wa nchi nyingine wawachukue, watakaa huko miaka 70, then nitawarudisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nabii Yeremia akatoa ule unabii, watu wakausikiliza, lakini wakasema hapana, Mungu wetu hawezi kutuadhibu hivi. Wakainuka manabii wa uongo, wakasema sisi tunaweza kurudishwa hapa hata ndani ya miaka, Mungu amesema tutarudi ndani ya miaka 2. Yeremia akawaandikia barua, ndio hii tuliosoma. Akasema ya kwamba wako manabii wanawadanganya, lakini Mungu ameshasema atawarudisha baada ya miaka 70. Na ule mstari wa 11, kila siku nimekuwa nakwambia watu wengi tunaupenda sana huo mstari. Huu mstari huwa unasema, maana najua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nikakwambia huu mstari soma wote. Mungu anawaza mawazo mema. Na anasema hapa chini, mtaniita, nitawajibu, nitawasikia, nitawarudishia yale ambayo mliyapoteza pindi miaka 70 itakapokuwa imetimia. Nikakwambia muda ni lango katika kujibiwa maombi. Hawa walikuwa wanapita katika kipindi cha kutengenezwa, warejeshwe kwa Mungu wao cha miaka 70. Kwa hiyo mtu yote aliyekuwa anakuja kuomba ya kwamba oh Mungu sijui ni, ndio maana Yeremia akamwambia mnadanganywa kwamba mtarudi ndani ya miaka 2. Mungu alishapitisha oda kwamba ni miaka 70. Kuna vitu nikakwambia Mungu akishavipitisha unahitaji neema ya Mungu. Mungu napitaje hapa? Ndio wako wachache ambao waliweza kubadilisha, lakini vingine lango muda linafanya kazi sana. Tulipita tukaangalia kwa habari ya jana, tuliangalia kwa habari ya maombi ya dharura, na hiyo nataka tuendelee nayo maana ni mengi, na nimeisoma kwenye Biblia nikawa namshangaa Mungu, yako mengi hujawahi kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikakwambia lango muda, kuna muda ambao unaweza ukaachiliwa kitu specific time unatakiwa ukiombee. Kinaweza kikiwa ni kitu kifupi au ni kitu cha muda mrefu, lakini Mungu anataka tuombe mpaka tupokee majibu, tuombe mpaka mpenyo utokee. Nikakupa mfano wa Ibrahim na kuangamizwa kwa Sodoma na Gomora. Leo nataka tumwangalie maombi ya Musa, Haruni na Huri Wakati Joshua anapigana na Amaleki. Haya pia yalikuwa ni maombi yaliyofungwa kwenye muda. Halo. Nimekwambia muda ni lango. Lazima unapoenda mbele za Mungu ujue lango la muda linasemaje au limekaaje kuhusiana na maombi unayoomba. Ndio maana siku ya kwanza nikwambia kuhusu ile Zekaria. Nafikiri ni Zekaria 10. I don't know. Yes. It's like that. Kwamba muombeni Bwana mvua wakati wa masika. Haiwezekani. Si unajua kwenye Mwanzo 6 anasema muda nchi idumupo, majira ya kupanda na kuvuna, kaskazi na kusi havitakoma. Yaani Mungu alishaweka mfumo fulani, kuna kiangazi, kuna vuli, kuna masika, kuna kipupwe. Sasa we wakati wa kipupwe ndio unaenda unafunga na kuomba, unaombea Mungu shusha mvua za masika. Ni lazima ujue ule muda umebeba nini katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Sasa maombi ya Haruni na Huri na Musa wakati Joshua anapigana, naye alikuwa amekaa kwenye lango la muda, kwamba wasingejitia nia kutafuta uso wa Bwana, yamkini Joshua angepigwa na ingekuwa mwisho wa Israeli. Kutoka 17:8 hadi 15. Kutoka 17 mstari wa 8 hadi wa 15. Neno linasema, wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidimu. Wakatokea Waamaleki wakatokea, ina maana waliwavamia. Musa akamwambia Joshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Amaleki kesho. Nitasimama juu ya kilele kile na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Sorry. Nataka tuone nini hapa watu wa Mungu. Kuna kitu hapa Roho Mtakatifu amenipa. Asante Roho Mtakatifu, you are so faithful. Anasema wakati huo Amaleki wakatokea. Musa akamwambia Joshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Roho Mtakatifu, asante. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda, na alipoushusha mkono wake, Amaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito, basi wakatoa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia Haruni na Huri, wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu, mikono yake ikathibitika hata jua ilipokuchwa. Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho. Kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe tena chini ya mbingu. Musa akajenga madhabahu akaita jina lake Yehova Nisi. Amen. Thank you Lord Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, nimesema muda ni mlango mkubwa wa kukupa ushindi au kushindwa katika maombi yako unayoomba. Na maombi yako ya aina nyingi. Kuna maombi ambayo lango lake la muda ni mpaka ipite miaka kadhaa, kama wale waliokuwa wamepewa adhabu ya miaka 70. Wengine ni miaka 10, lakini kuna mengine ni ya dharura ndani ya siku moja. Nilikupa mfano wa Ibrahim na Sodoma. Leo angalia, Amaleki amemvamia Israel wakiwa wanaelekea Kanaani. It means that they didn't plan for that war. Kuna mambo mengi yanatokea kwenye maisha yetu ambayo hatujayapanga. Oh. Naongea na mtu mmoja. Kuna vita katika ulimwengu wa roho, vinapangwa katika ulimwengu wa roho, vinaanza kupiganwa, afu vinakuja kwako katika ulimwengu wa mwili. Hivyo vita ulikuwa hujavitegemea, ulikuwa hujapanga kupigana, lakini hivyo vimeshakuja mbele yako. What are you going to do? It is state of emergency prayer. You are needed to pray until you see the breakthrough. Hallelujah. Anasema ya kwamba Amaleki akawavamia. Alipowavamia, Musa akamwambia Joshua, nenda ukapigane, tafuta, chagua watu mtakaopigana. Sorry. Anamwambia jichagulie watu mkapigane. Mimi, Haruni na Huri tunapanda kileleni. Sasa nataka uone hapa, unapoomba maombi yoyote Mungu, halo, unapoomba maombi yoyote, acha kuingia tunaanza kuanza kuomba. Cha kwanza Mungu anachoangalia nafasi yako, unaomba ukitokea wapi? Musa anasema nitapanda kileleni. Halo, wale ambao mmewahi kusikiliza semina niliyoifundisha huku kwenye YouTube, kuna semina nimeifundisha inaitwa namna ya kuombea jina lako. Ni muhimu sana kulisikiliza hilo somo. Kama hujalisikiliza lisikilize. Nilikwambia jina huwa haliwekwi chini mvunguni, linawekwa kileleni. Position yako katika ulimwengu wa roho determines the answers from God for your prayer. Yaani Mungu anakuangalia unaomba ukitokea position gani. Ukisoma kitabu cha Ufunuo mlango ule wa 5 mstari wa 9 na 10, anasema alichinjwa akatununua kwa damu yake na kutufanya kuwa ukuhani na ufalme. Ukuhani ni position ya kuomba upatanisho, kuombea wengine, lakini ninaposimama katika position ya kifalme ni position ya kuamuru vitu vitokee. Sasa Musa walipanda kileleni, walienda walikaa juu, walikaa kwenye position ya kifalme. Oramashekenderebo saka. Mfalme siku zote hakai chini, anakaa juu. Sijui kama unaelewa. Okay, unapoenda kuomba, unaomba ukitokea position gani? Hilo ni jambo la kujua. Ndio maana anasema mimi nitapanda kileleni na Haruni na Huri. Sawa? Alafu nataka tuende taratibu. Sitaki kukimbia, nataka kila mtu apate kitu hapo Ufunuo. Anasema kesho nitasimama juu ya kile kilele na ile fimbo ya Mungu nitakayokuwa nayo mkononi mwangu. Fimbo, nilikwambia fimbo ni neno la Mungu. Kila siku Mungu akitupa neema, kuna siku tutakuja kujifunza namna fimbo inavyotumika kama neno la Mungu. Kwa hiyo Musa alihakikisha anaenda katika position ya kimamlaka ya kifalme, akakaa juu, alafu hakwenda kama yeye, alienda na neno. Oramashenderebusika nitawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Hawa Amaleki mnaona leo hamtaona tena. That was the word of God. Wakati Musa anaipiga bahari ya Shamu, alikuwa na fimbo mkononi. Mungu anamwambia Musa, una nini? Anasema msinitazame mimi, songeni mbele. Una nini? Akamwambia nina fimbo mkononi mwangu, which means I have a word of God, ya kwamba ulituambia tutoke tuende nchi ya Kanani tukakuabudu. Nina hilo neno ninatembea nalo. Akamwambia okay, tumia fimbo yako kupiga bahari, ya kwamba yasemesha ya maji yagawanyike. Maji yalipogawanyika wakapita baharini kama wanapita barabarani. Kwa nini? Unaongea ukitokea wapi? Unaomba ukitokea wapi? Unaomba kutumia neno gani? Je, unaenda mbele za Mungu kulia tu au unaenda unamwambia Mungu ulisema katika kitabu cha Isaya ya kwamba unaliangalia neno lako litimize. Umesema ya kwamba e Bwana, katika mambo yote ninashinda na zaidi ya kushinda. Mbele yangu e Bwana nimehukumiwa kesi. Mbele yangu Bwana nina taarifa mbaya hospitali. Neno lako linasema kwa kupigwa kwako nimepona. Oh, ninasimama na hiyo fimbo ya neno lako ya kwamba nimepona. Oh, nimekuja mbele zako e Bwana, nikisimama katika position ya kikuhani ninaomba toba na rehema. Oh, ninasimama katika position ya kifalme, ninanyamazisha kila roho ya ugonjwa, ninanyamazisha kila roho ya umaskini, ninanyamazisha. Position matters once you are praying. Bwana Yesu asifiwe. Then, yani haijalishi ni maombi ya dharura yamefungwa ndani ya siku moja. Hivi vitu vitatu mtu wa Mungu lazima uwe navyo: neno, nafasi unakuombea. Nasema vitatu viwili, viwili. Ukishuka pale chini, ikawa Musa alipoinua mkono wake, mstari wa 11, Amaleki walishinda. Sikia, Amaleki wamewavamia Israeli. Musa akamwambia Joshua, nenda. Ushindi wa Joshua haukuwa kwenye mikono yake.
Ushindi wa Joshua ulikuwa kwenye mikono ya Musa. Hujanielewa? Joshua ameenda kupigana. Musa, Haruni na Huri wamepanda mlimani kuomba. Key point hapa ili Israeli washinde si Joshua wala si Haruni wala si Musa wala si Huri, ni Musa. Kwa nini? Neno nasema ikawa Musa alipoinua mikono yake Amaleki walipigwa. Alipoishusha chini Amaleki walishinda. Kwa hiyo kushinda kwa Joshua kulitegemea maombi ya Musa kule mlimani, maombi ya Musa kule juu. Kuna kitu Roho Mtakatifu ananikumbusha kuhusu position. Naomba tusome Waefeso 2 mstari ule wa 6. Neno linasema akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Yesu. Amen. And he raised us up together and made us sit together in heavenly places in Christ Jesus. Nilipokuwa naongea kwenye position, Musa alipanda kileleni. Ni Roho Mtakatifu amenikumbusha, nataka tuiangalie position. Sisi wa Agano Jipya tunaendaje? Neno linasema tulifufuliwa pamoja na Kristo Yesu. Tulipofufuliwa tukaketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Yesu ameketishwa juu sana. Nikisoma Waefeso 1 mstari ule wa 10 na Waefeso 1 10 na 20 na 21, aliotenda katika Kristo Yesu alipomfufua katika wafu akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Sasa mstari wa 21, juu sana kuliko ufalme wowote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao. Shandarabosikikiki rikikimando robobosaka. Roho Mtakatifu, ninaomba ufunue fahamu za watu wa Mungu, hichi kitu kiwe wazi, ili kila mtu anapokuwa anaomba ajue ana position gani katika ulimwengu wa roho. Yesu alipofufuliwa kutoka kaburini na ile roho ya uweza kutoka kwa Mungu, neno linasema alipandishwa juu sana. Alafu anasema sio hivyo tu, aliwekwa juu ya ufalme wowote. Kumbuka Efeso 6:10 kushuka chini. Anasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza na juu ya majeshi ya pepo wabaya. Kwa hiyo mimi kama muumini ninaposhindana na vitu, ninapokutana na vita, sipigani na vita kimwili, napigana kiroho. Na kama ninapigana kiroho, napigana na wafalme, napigana na wakuu wa giza, napigana na juu ya majeshi ya pepo wabaya na mamlaka. Nimeandika kitabu cha vita, ushindi wa vita vya kiroho. Ukikihitaji kuna namba za simu zinapita YouTube, unaweza ukakinunua, ukanipigia ukakipata. Kwa hiyo alikuwa anapigana na falme. Sasa Yesu alipofufuliwa aliwekwa juu ya hizo falme, aliwekwa juu ya mamlaka, aliwekwa juu ya wakuu wa giza, aliwekwa juu ya majeshi ya pepo wabaya, akawekwa katika ulimwengu wa roho juu sana. Sasa ukisoma Efeso 2, asante Yesu, wewe ni mwaminifu. Neno linasema sisi tuliokufa pamoja na Kristo. Maana yake nini? Wewe uliokoka ukampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umekufa pamoja naye, hauishi tena, yani hutegemei zaidi mwili, unategemea kwanza rohoni. Kwa hiyo kama ulikufa pamoja naye, neno linasema ulifufuliwa pamoja naye. Ulipofufuliwa pamoja naye ukaketishwa juu sana. Rabo sheketa. Ulipoketishwa juu sana, uliketishwa juu ya falme, uliketishwa juu ya mamlaka, uliketishwa juu ya nguvu za giza, uliketishwa juu ya majeshi ya pepo wabaya, uliketishwa juu ya kila kitu. Kwa sababu tumeketishwa pamoja naye katika mkono wa kuume wa Mungu Baba. Kwa hiyo sikia, Yohana 15 anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli, kila tawi likaalo ndani yangu huzaa sana. Kwa hiyo you are connected to Jesus. Once devil see you, he doesn't see you, he see Jesus in you. Tunapoenda kuomba wana wa ufalme, tuko ndani ya Kristo Yesu.
Tumeketishwa juu. Musa anasema nitapanda kileleni. Oh, ninapokuwa kule kileleni nimeketishwa juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza. Nitaona kila kinachoendelea chini. Robo shaka taya mando robo sika. Oh, kama niko kwenye position ya kuona kila kitu, hakuna namna ambavyo nitakuwa defeated. Hakuna namna ambavyo nitapigwa. Ni lazima nipige, ni lazima nishinde, ni lazima nimiliki na kutawala. In the mighty name of Jesus Christ. Una nguvu ndani yako. Wewe ni mfalme, wewe ni kuhani. You are seated at the higher places with Jesus Christ. You are more than the conqueror. Unashinda na zaidi ya kushinda. Oh, sitegemei mtu aliye na Bwana. Ulielia ovyo. There is time. Unamwambia Bwana, nimeketishwa pamoja nawe, hakuna kitakachonishinda. Wakiwa juu kileleni, Musa akiomba. Ushindi wa Joshua ulitegemea position ya Musa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo Musa alienda na neno ambalo anasema ni fimbo, alafu akaenda akakaa kwenye position kileleni, alafu akainua mikono yake. Sikia, Daudi anasema kwenye Zaburi ya 144 mstari wa kwanza na pili, ahimidiwe Mungu wangu anifundishaye mikono yangu vita, vidole vyangu kupigana. Kwa hiyo Musa alipokuwa anainua mikono, he was fighting in spirit. Alikuwa anapigana kwa namna ya ajabu ambayo hujawahi kuona. Oh, unapoinua mikono yako kuomba, haijalishi umekuwa attacked na adui, kama ambavyo Amaleki walivamia Israeli. Musa alipoinua mikono walipigwa. Na wewe unapokutana na attack ya aina yoyote, unapoingia katika maombi, unapoingia katika ulimwengu wa roho, unapoinua mikono yako, it is the sign of fighting the spirit. You are fighting spiritual war. Once you are fighting spiritual war, there are something happening in physical world. Wakati Musa anainua mikono, ananena kwa lugha, anaomba, robosha kandarabakoria. Joshua alikuwa anapiga, Joshua alikuwa anapiga, Joshua alikuwa anapiga, ropo sika rapa koria. Sijui naongea na nani asubuhi ya leo, lakini Roho Mtakatifu anachemka ndani yangu. Anasema kanisa lifufuke lianze kutumia mikono kuomba. Kanisa lifufuke lianze kutumia neno. Kanisa lifufuke lijitambue, lijue kwamba limeketishwa juu sana, juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza. Oh, hatutakiwi kulizwa na adui, hatutakiwi kufukiwa na adui. Tunatakiwa kurudi kwenye position, kusimama juu. Rabosh. Jesus. Ripo sakataya. Musa mikono ilipokuwa inachoka, Huri na Haruni wakasema no, mbona tunaona Musa akishusha mikono yake, Joshua anapigwa. Wakainua mikono ya Musa, wakaeka mawe, wakaitegemeza. Sikia, kuna saa utakutana na maombi ya dharura yaliyofungwa kwenye siku moja au siku mbili. You are needed to pray in order to win that battle. Unahitaji saa ingine kuwa na watu watakaokutegemeza mikono yako, ambao wakiona umechoka watainua mikono yao washike ya kwako ili uendelee kuomba. Sikia kanisa, kuna maombi ya mapatano. Halo, sijui naongea na nani, lakini ninasikia kukwambia kwamba unamhitaji Haruni, unamhitaji Huri. Hiyo vita saa ingine ni kubwa kuliko unavyofikiri. Ili uweze kushinda, mtafute Huri wako, mtafute Haruni wako watakaotengeneza mikono yako. Usiniambie watu sio waaminifu, hamna kabisa. Maana tuna kanisa ambalo nakwambia we mwambie Yesu tu, mwambie Yesu tu. Nakwambia watu sio waaminifu, bado Mungu ana watu waaminifu. Mtafute Haruni wako na Huri wako ambao kuna saa you see the battle is very heavy. Oh, unamwambia Haruni, hold my hands, hold my right hand. Huri, hold my left hand. Robo shakataya. Jesus, you are so good. Yes. Neno linasema kwenye ile Kutoka, nirudi pale kidogo, kuna kitu nataka ukipate ufunuo pale. Haijalishi hayo maombi ni ya dharura kiasi gani, make sure that unafuata kanuni za kuomba. Amen. Ile Kutoka 17, kuna kitu nataka tukione hapo kidogo. Rabo shakaramasika.
Bwana akamwambia Musa, Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Sawa, watumishi wa Mungu, unanisikiliza? Musa ameinua mikono. Nimekuambia mikono ni ishara, yani mikono imeumbiwa kitu cha kupigana. Kasome Samuel wa pili 22 nafikiri 35, kasome Zaburi ya 144 mstari wa kwanza na wa pili. Unaifundisha mikono yangu vita na vidole vyangu kupigana. Kwa hiyo alipokuwa anainua mikono katika ulimwengu wa roho, malaika walikuwa wanaingia kazini wanapigana. Walipokuwa wanapigana, Joshua alikuwa anashinda. Sasa cha kushangaza, neno linatuambia Joshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Oh, twende Efeso 6. Twende Efeso 6 mstari wa 17. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Tuko hapo watumishi wa Mungu. Sasa nataka urudi kwenye ile Kutoka. Musa kabla Joshua hajaenda kupigana alimwambia, twaa watu 70, not 70, twaa watu wa kupigana vita, mimi nitapanda kileleni. Wakati Joshua anaenda kupigana, hakwenda kupigana kabla hajawa na neno la kwenda kupigana. Musa alikuwa na fimbo. Neno linaweza kuwa fimbo, neno linaweza kuwa upanga. Anasema upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa hiyo Roho iliyoandikwa hapa ni ara kubwa. Roho Mtakatifu ili afanye kazi ni lazima awe activated na neno. Usiende kupigana bila neno. Neno lina activate au linaamsha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu nguvu yake inafanya kazi ikiwa imeambatana na nini? Na neno. Kwa hiyo neno linasema Joshua akashinda Waamaleki kwa ukali wa upanga. Kwa hiyo kadiri upanga ulivyokuwa mkali ndivyo Joshua alivyoshinda. Kadiri unavyokuwa na nguvu kubwa ya neno, unavyokuwa na neno la Mungu la kutosha kulingana na hali unaopitia, ndivyo hivyo utakavyoshinda. Rabu shakataya. Oh, kadiri upanga wako unavyokuwa mbutu, ndivyo hivyo unavyoshindwa. Kadiri upanga unavyokuwa mkali, ndivyo hivyo utakavyoshinda. The more the word of God has invested in your heart according to the situation which you are praying for, you will win the battle. Lakini kadiri unavyokuwa na nguvu ndogo ya neno kwenye moyo wako kulingana na hali halisi unayoiombea, ndivyo utakavyoshindwa. Ndio maana neno nasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani mwenu. Ninaweza nikawa naingia kwenye maombi, nimekutana na situation inaoni disturb, alafu sijui hata nitumie neno gani. Nikipiga magoti, Mungu anaanza kuachilia neno. Lile neno linatolewa kwenye moyo ambalo nililisoma. Hii Biblia hii nimejiwekea utaratibu, kila mwaka lazima nisome Biblia niimalize. Hutaiweka kichwani saa zote, lakini Roho Mtakatifu huwa ana tabia ya kuiweka, anaideposit kwenye roho yako. Siku unapokutana na situation inayokuumiza au unakutana na vita, Roho Mtakatifu huwa anaenda analichukua lile neno mahali alipoliweka, anakukumbusha. Kwa hiyo akikukumbusha, unashangaa umeletewa mstari. Afu ule mstari ukiusoma unaona ule mstari unaendana kabisa na hali unaopitia, na ule mstari unakupa ushindi. Kwa nini? Tunamshinda adui kwa upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa hiyo tunapoenda kwenye maombi yoyote, yawe ya dharura, yawe yasiyo ya dharura, neno. Kwa hiyo leo tulikuwa tunaangalia ya kwamba, kabla sijamaliza hapa, nataka tuangalie kitu kidogo. Joshua alipoenda, ilikuwa ni ndani ya siku moja wamevamiwa. Kutoka 17.
Walikuwa wamevamiwa. Unaona? Ndani ya hiyo siku wangeweza tu kuamua tuseme sasa tunafanyaje. Lakini Joshua na ni Musa akasema no, hawa waliotuvamia ni lazima tupigane. Akaitisha maombi ya dharura. Ndani ya ile siku walishinda mlimani kileleni, walishinda mlimani kileleni. Jana nilikwambia kuna saa you need to leave everything kwa ajili ya kwenda kuomba. Ibrahim alipewa muda na Bwana wa kuomba mpaka Sodoma isipigwe, lakini aliishia katikati. Ni mara ngapi umekuwa unaomba unaishia katikati? Musa alihakikisha siku hiyo na Haruni na Huri wameomba, wameomba, wameomba mpaka Joshua akashinda. Hawakushuka kileleni mpaka walipoona Joshua ameangamiza, amewapiga Amaleki, amewaangamiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile siku ilikuwa ni siku ambayo iliacha historia katika taifa la Israeli. Ndio maana hapa chini neno linasema, hapa chini kabisa mstari wa 15, mstari wa 14, sorry. Maana kwenye 13 anasema Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa mapanga, wa upanga. Sasa ukisoma 14, Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho. Kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe tena chini ya mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Musa akajenga madhabahu akaita jina lake Jehova Nisi. Akasema Bwana ameapa atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Nitaka uone nini hapa? Baada yani ile siku moja ilikuwa imebeba miaka mingi ya taifa la Israeli. Maana wanaposhinda kwa ile siku, neno linasema Musa akaambiwa andike katika historia ya kwamba Mungu atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Nichotaka uone nini? Kuna maombi unaweza ukaletewa ya kuombea kitu ndani ya siku moja, umejifungia tu mahali unaomba, au ndani ya wiki au ndani ya mwezi, lakini hayo maombi yakawa ni maombi ya kuleta au ya kubadilisha historia katika lile jambo unaloliombea. Yakawa ni maombi ambayo yatabadilisha historia katika familia unayoiombea. Yakawa ni maombi ambayo yatabadilisha historia katika ofisi unayoiombea. Yakawa ni maombi ambayo yatabadilisha destiny za wale unawaombea. Rabo shaka taya mando robo sika. Within a single day ambao Musa alipewa kuomba mlimani na Haruni na Huri, ilikuwa ni siku ambayo waliandika historia kizazi na kizazi ya kwamba Bwana atawapigania. Sikia mtu wa Mungu, ninaongea neno ambalo ni dhahiri. Neno la Mungu ni kweli, naamini. Utakuja kushangaa unapokuja kusoma kitabu cha Wafalme, Sauli anaambiwa akapigane na mfalme wa Agagi ambaye ni mtu wa Amaleki. Anapoenda, anapomwacha Agagi, neno linasema, Mungu anasema, Mungu alishapa atapigana na Amaleki. Kwa nini? Yaani kina Sauli wanakuja kupigana ni miaka mingi ijao baada ya kina Musa wameshakufa, kina Joshua wameshakufa. Lakini Mungu, historia iliyoandikwa ndani ya siku moja iliendeleza vita. Tuache hapo. Ukija kwenye kitabu cha Esther ni miaka mingi sana baada ya kina Musa, baada ya kina Sauli, lakini utamkuta mtu mmoja anaitwa Hamani ambaye alikuwa naye ni Mwamaleki, anainua vita dhidi ya Israel. Lakini shuhudia kitu ambacho Hamani alifanyiwa. Hamani aliuawa. Badala yeye kuua Wayahudi wote, yeye aliuawa. Kwa nini? Mungu alishaapa. Kuna maombi ambayo ukijitoa, Mungu anakuambia leo, mama fulani, funga. Funga ndani ya siku 3. Ingia kwenye mzigo, omba kwa mzigo kwa ajili ya watoto wako, kwa habari ya familia yako, kwa habari ya taifa. Hayo maombi unayoomba unaweza usione leo, lakini kuna historia unaandika. Kuna historia unaandika. Ndio ni muda mfupi umetumia au ni muda mrefu umetumia, lakini listen to the word of God. There is history which is written in the spiritual world. Na hiyo historia hakuna wa kuibadilisha. Sisi ni watumishi wa Bwana. Anasema anawafanya watumishi wake kuwa miali ya moto. Yale tunayotoa kwenye maneno tunayotoa kwenye vinywa vyetu katika maombi ni miali ya moto ya kuteketeza different situations zinazotokea kwenye nyumba zetu na kuandika new history kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sijui naongea na nani, lakini nataka nikwambie, unajua tukiita wito wa kuomba watu wanaona shida sana. Last 2 weeks au 3 weeks tulikuwa na kambi ya maombi ya siku 2.5. Ukiambia watu twende tukakae mahali tuombe siku 2, mtu anakuambia kazi zangu, watoto wangu, mume wangu, nataka nikwambie, au mke wangu, hivyo vitu You never know. Ukienda kukaa mahali siku mbili, you can change the history of your family. Nataka nikwambie, sisi unatuona tunahubiri sasa hivi tunakuletea hivi. Kuna kipindi Mungu alikuwa ananichukua ananipeleka kukaa mahali siku 4 naomba. Alafu anaanza kunipa roadmap ya huduma ambayo amenipa. Leo hii tunaweza hii Lydia analeta vipindi kila siku, lakini kuna wakati nilikuwa ninawekwa chini, wakati ambao hata sijui ninafanyaje, ninawekwa chini naambia you are going to change the history of this nation. You are going to change the history of this world through what I will give you to teach people. Lakini nilikuwa sielewi. Nataka nikwambie, ndani ya nyua za Bwana unaweza ukapewa siku moja au wiki moja au mwezi mmoja. Hilo lango la huo muda uliopewa linaweza likabadilisha destiny yako. Linaweza likabadilisha historia ya familia yako. Never, never underestimate the power of prayer. Usidharau nguvu iliyobebwa kwenye maombi, iliyofungwa kwenye muda. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema Musa akajenga madhabahu, akaita jina lake Jehova Nisi. Kila unapoingia kwenye maombi, hili nitaliongea kila siku, Roho Mtakatifu akupe kuelewa. Ndio maana kwenye sehemu kwenye Ufunuo anasema asikiaye na afahamu. Ambaye hatataka kufahamu okay, lakini ninakuombea ufahamu. Ukishaomba, umeomba, umeona mpenyo, umeshinda, hata kama vita katika ulimwengu wa mwili bado unaiona ipo, sadaka. Tengeneza madhabahu kwa njia ya sadaka yako. Musa alipojenga ile madhabahu walitoa sadaka. Na walipotoa sadaka kile kitu kiliendelea kukaa katika ulimwengu wa roho. Yesu anasema ya kwamba hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Alafu anasema msiweke hazina zenu mahali penye kutu na uharibifu, wekeni katika ufalme wa Mungu. The moment umepata revelation kwa kuomba, the moment umesikia neno, tengeneza madhabahu kwa njia ya sadaka. Kwenye madhabahu kuna neno, kuna sadaka. Lile neno unalolisikia jiungamanishe nalo kwa sadaka. Wako watu wananielewa, lakini kuna wengine bado, na mimi ninatamani. Hakuna kitu Mungu anatamani watu wake wajue kama ufunuo uliobebwa kwenye neno, sadaka na maombi. Akasema madhabahu hii jina lake ni Jehova Nisi, ya kwamba Mungu ametupigania. Na walipotengeneza tu ile madhabahu, Mungu akatamka neno ya kwamba nitakuwa na vita na Amaleki kizazi na kizazi. Oh, kumbe haijalishi nimeshinda vita moja. The moment ninaposhinda nikiwa appreciate Mungu alivyonipigania, nikitambua namna alivyonipigania Mungu, nikatengeneza madhabahu, nikamshukuru Mungu, Mungu ananipa neno lingine la kuendelea kutembea mbele kizazi na kizazi. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru, tunakutukuza, tunakuinua, tunasema asante. Asante Roho Mtakatifu kwa kusema na kila mmoja wetu asubuhi ya leo. Asante kwa kutusemesha namna ambavyo siku inaweza ikaandika historia kwenye maisha yetu kwenye maombi. Asante kwa kutusemesha kwa habari ya nafasi tunayokuwa tumekaa wakati tunapoutafuta uso wako. Lakini asante kwa kutusemesha ni nini tunatakiwa kuwa nacho tunapokuwa tunaomba. Ninakutukuza, ninakuinua, ninakurudishia sifa, heshima na utukufu. Enzi, adhama na mamlaka ni vyako Bwana. Asante kwa ajili ya kila mmoja aliyesikia neno hili, e Bwana. Ninaomba ukampe mtembeo mpya, ukampe nguvu mpya, ukampe imani mpya. Ninaomba hata kwa ajili ya sadaka za watu wako tunazoenda kuzitoa Bwana asubuhi ya leo na kuzipokea. Baba, mbariki kila mmoja, achilia neno la kutembea naye kizazi hata kizazi. Tunapoacha na katika ibada hii, ninaomba ulinzi wako kwa damu ya Yesu popote watoto wako tunapokwenda, ukatuangazie nuru za uso wako. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi unaweza kuachilia sadaka yako kupitia 0758 940 388. Ni namba ya Vodacom, jina ni Lydia Mcharo, na 0714 60 72 42. Niwashukuru sana wale ambao mmekuwa mnaendelea kutembea nasi kwa njia ya sadaka zenu kama mbegu katika utumishi Mungu aliotupa.
Hatuwezi kumshukuru mmoja mmoja, lakini kwa wote kwa pamoja, Mungu awabariki sana. Tuna uhitaji mkubwa wa kuweza kusonga mbele katika viwango vikubwa na vya standard ambazo Mungu anazozitaka. Kwa hiyo usichoke kupanda mbegu yako kwenye madhabahu hii ili watu wengi waweze kufikiwa kwa utukufu wa Bwana. Nikutakie siku njema. Wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda katika Kristo Yesu aliyetupenda. Amen.